Asante sana ndugu waandishi wa habari. Naitwa Clayton Revocatus Chipando almaarufu kama Baba Levo. Ni mwanamuziki wa Bongo Flava, lakini ni influencer na ni influencer bora kabisa wa mwaka 2024 kwenda 2025. Lakini ni mtangazaji kupitia Wasafi FM, Wasafi TV, na ni mmiliki wa chombo cha habari kinaitwa 7 Media. Leo hii nimewaita hapa kwa ajili ya vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kulianzisha jambo linaloitwa Umoja wa Online TV Tanzania. Lakini jambo la pili ambalo ndio kubwa zaidi ni kwenda kuyasema yale mazuri yote yaliyofanywa na Rais Samia kwa miaka minne ya uongozi wake kuanzia tangu alipopokea kijiti kutoka kwa hayati John Pombe Magufuli mpaka leo hii tunakutana hapa katika HQ ya 7 Media. Yapo mambo mengi yamefanyika, na sisi kama waandishi wa habari au sisi kama online TV tutapata fursa kwa pamoja ya kuweza kuyaangazia ili wananchi waweze kuwaona kwa macho yao. Kiongozi, samahani kidogo eh? Unaweza kutupa nafasi kidogo? Samahani kidogo. La kwanza, online TV sasa hivi Tanzania zimekuwa ni nyingi sana, na kila mtu anafanya kazi kwa namna ambavyo yeye anaona, na kuna watu wachache wanaweza wakachukua fursa zetu sisi kama wamiliki wa online TV na wakaanza kupata pesa ambazo tulipaswa kupata sisi kama online TV. So tulikaa tukafikiria, tukaona ni vyema tuwe na umoja wetu, tuwe na sehemu yetu ya kusemea, tuwe na chama chetu, tuwe na sehemu yetu ambapo likitokea tatizo lolote la online TV mwenzetu tunaweza tukakutana pamoja na tukaongea namna bora ya kuweza kulitatua kama ni tatizo au kumpongeza kama ni jambo jema amelifanya. So kupitia maiki hizi ambazo zimekusanyika hapa, tutatoka na tamko la pamoja ambalo tamko hilo tutaenda kulisajili. Tukishalisajili tutakuwa na sehemu yetu inayoitwa Umoja wa Online TV Tanzania. Wale watakao agree tutaenda nao pamoja, wale ambao wataona kwa sasa hawawezi kuagree tutawaweka pembeni wakajifikirie, and then siku akiona tunaweza kwenda nao pamoja watakuja, tutaondoka nao kwa pamoja. Na najua kuna watu wameleta maiki hapa, lakini yeye sio mmiliki wa chombo cha habari, sio mmiliki wa online TV. Tutawapa barua maalum ambayo mtapeleka kwa viongozi wenu au kwa wamiliki wa chombo chenu cha habari kwa lengo la kumwambia hichi ambacho tunataka kukifanya. And then tutaitana tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kupitia wale ambao wako tayari kwenda pamoja, na wale ambao hawatakuwa tayari tutaachana nao na sisi tutaendelea kwa pamoja. Hilo ndio lilikuwa la msingi. Sijui kama hilo kwenu ni jambo jema. Nawauliza nyie waandishi wa habari. Tuko vizuri? Ya. Sawa. Hilo ndio lilikuwa la kwanza kama utangulizi. Lakini la pili, kuna jambo ambalo nataka tushirikiane online TV zote Tanzania, bila kujali itikadi ya chama, bila kujali itikadi ya dini wala rangi. Nataka wote kwa pamoja twende tukaangazie yale ambayo Chama cha Mapinduzi kimeyafanya kwa miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Twende kwa pamoja tukawaonyeshe Watanzania kwamba katika hili mama hana deni. Sijui kama tunaelewana vizuri. Na ndo tafsiri ya logo hii hapa. Logo hii mkiona, logo hii niloivaa mkiona imeandikwa mama hana deni. Lengo ni kwenda kuangazia miradi yote ambayo ameifanya Rais Samia kwa miaka minne, ya uongozi wake, kujua ni wapi hana deni na wapi anatakiwa kuongeza nguvu. Twendeni tukamsapoti rais wetu kwa yale yote mema ambayo ameyafanya. Twendeni tukamsapoti mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kutimiza au kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi walioitangaza katika uchaguzi wa mwaka 2020 kwenda 2025. Najua kwa namna moja au nyingine wapo watu watatusema, wapo watu watatuponda, wapo watu watasema kama tunachokifanya ni uchawa, lakini sisi tu deal na haki. Aliyeyatenda mema tutayasifia, ambayo tunaona bado yanahitaji nguvu yake tutasema, kwa sababu tunazo kamera, tunazo maiki na tunaenda kwa wananchi. Sio kama tunakubaliana ndugu zanguni? Tuko pamoja ndugu zangu? Yapo mambo mengi ambayo yamefanywa na Rais Samia na wameyataja kupitia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimetoa mkanda wa video ukionyesha mambo ambayo yamefanywa na Rais Samia. Ni Chama cha Mapinduzi ndio kimetoa hiyo video. Sisi kama Online TV twende tukawe mashuhuda, twende tukaone kwa macho yetu na tuwaoneshe Watanzania. Chama cha Mapinduzi kimesema daraja la kuunganisha Mwanza na Sengerema limefikia asilimia kadhaa. Twendeni kwenye daraja la Sengerema la kuunganisha Mwanza na Sengerema tukaone, je, ni kweli hichi ambacho tumeambiwa na Chama cha Mapinduzi? Tukiona ni kweli, tutasimama na kusema mama kwenye hili hana nini? Hana deni. Tutasimama na kusema kwenye kazi hii mama hana deni. Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani yake ya mwaka 2020 kuja 2025 kinasema kimetekeleza SGR kufanya kazi kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma bila wasiwasi wowote. Twendeni kwenye SGR. Tunajua watu wengi wameshakwenda, lakini sisi twende tukawe mashuhuda. Unasema kusadiki kwa Toma ni mpaka kujionea kwa macho. Twendeni kwa pamoja tukawaonyeshe Watanzania kwamba SGR iko sawa sawa. Tuko sawa sawa ndugu wenzangu wa Online TV. Tutakuwa na safari ya zaidi ya mikoa 15 ambayo tutasafiri kwa pamoja kwenda kuwaangazia Watanzania yale ambayo yametekelezwa na Chama cha Mapinduzi kwa miaka 4. Chama cha Mapinduzi kinasema Rais Samia amejenga nyumba za kisasa katika mji wa kisasa wa Dodoma unaitwa Mtumba. Twendeni huko Dodoma na kamera zetu na maiki zetu, twende tukawaoneshe Watanzania, je, hichi kilichofanyika ndio kile ambacho Chama cha Mapinduzi wamesema? Na kama ni kweli Chama cha Mapinduzi kimejenga kupitia Rais Samia, kupitia serikali ya awamu ya 6, wamejenga majengo ya kisasa pale Dodoma, tutasimama kwa pamoja na kusema katika hili mama hana nini? Hana deni. Chama cha Mapinduzi kinasema ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, bwawa la kutengeneza umeme, bwawa la kuzalisha umeme, kwa sasa tayari linaingiza umeme katika nchi yetu ya Tanzania, na mashine, asilimia kubwa ya mashine zimefungwa. Twendeni sisi kama Online TV mpaka kwenye bwawa hilo na kamera zetu na maiki zetu, twendeni tukaone, tukashuhudie kwa macho, na tukikuta yale ambayo ameyasema au wameyasema Chama cha Mapinduzi kwamba wametekeleza, na ni kweli mashine zinafanya kazi, na ni kweli umeme unaingia katika miji yetu, katika nchi yetu ya Tanzania, ambayo tumeambiwa inafikia hatua mpaka sasa tunaweza tukaanza kuuza nje ya nchi ya Tanzania. Tukikuta mashine zinafanya kazi, tusimame tuseme katika swala la bwawa la Mwalimu Nyerere, Rais Samia na Chama cha Mapinduzi tunasema mama hana nini? Hana deni. Twende kwenye upande wa michezo. Tumeambiwa tayari kuna baadhi ya viwanja vinajengwa kwa ajili ya AFCON. Twendeni Arusha wote kwa pamoja, Online TV zote kwa umoja wetu, Twendeni tufunge safari mpaka Arusha, twende tukaone utekelezaji wa viwanja ambavyo vinajengwa vya kisasa Arusha na sehemu zingine zote ambazo serikali iliahidi kama umeanza, na tukiona umeanza tutasema kwa pamoja kwamba katika hili mama hana deni. Tutakwenda Wizara ya Ujenzi, tutakwenda Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, tutakwenda kila wizara tuone namna ambavyo kila wizara imetekeleza ahadi ambazo zipo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na yote ambayo tutakuta yametekelezwa tutawaambia Watanzania, jamani, kwenye swala hili Rais Samia au tunasema mama hana deni. Hiyo ndo kazi pekee ambayo tunatakiwa tuifanye. Twende tukatende haki. Narudia tena, najua watakuja watu tofauti tofauti, vitakuja vyama tofauti ambavyo havitapendezewa na kuyatangaza yale mazuri ambayo yamefanywa na Rais Samia. Sisi twende tukatende haki, tukaifanye kazi yetu ya kuwajulisha wananchi. Kazi ya chombo cha habari ni kuelimisha, kuburudisha na kutoa, tunasema tunaposema kutoa taarifa kwa umma, kutoa taarifa kwa umma kwa jambo jema, hata jambo ambalo linatakiwa kufanywa ukarabati, linatakiwa kufanywa marekebisho, ni kazi yetu sisi kama chombo cha habari kutoa taarifa. Kwa hiyo twendeni tukaifanye kazi yetu, twendeni tukaangazie yale yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Tumeambiwa kuna ndege zimenunuliwa kupitia awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Twendeni airport, twendeni tukaone kwa macho yetu, je, ndege zipo au ni maneno matupu? Tukizikuta ndege zimenunuliwa na Rais Samia, kwenye hilo tutasema mama hana deni. Tumeambiwa wasanii wanachukua mikopo upande wa sanaa, wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa sanaa tofauti tofauti, ngoma, wasanii wa muziki na wasanii wa kila aina sanaa katika nchi yetu ya Tanzania. Tumeambiwa mabilioni ya pesa yamewekwa kwenye mabenki ili waweze kukopa. Twendeni kwa wasanii, tuongee na wasanii, twendeni kwenye twende BASATA, twende COSOTA, tukajiridhishe kama wanachokisema Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ni kweli kimetekeleza. Na tukikuta wasanii wamekopwa pesa, wamepata pesa na pesa zipo kwenye mabenki, kwa pamoja tusimame na kusema kwenye hili mama hana deni. Ujenzi wa barabara, tunaambiwa barabara zimejengwa kila kona Tanzania. Tutachagua mikoa michache ambayo tutakwenda kwa pamoja kwenda kuangalia hizo barabara kwa macho yetu. Tutatumia kamera zetu kushuti na kuwapa taarifa wananchi, kuambia kwamba katika jambo hili Rais Samia au mama, tumezoea kumuita mama, hana deni. Mikoa ambayo tutaanza nayo, naomba mkalili hapa. Tutaanza na mkoa wa Mwanza. Kwa pamoja tutaenda Mwanza, and then tukitoka Mwanza tutaenda Geita. Tukitoka Geita tutaenda Kigoma. Tukitoka Kigoma tutaenda Arusha. Tukitoka Arusha tutaenda Kilimanjaro. Tukitoka Kilimanjaro tutaenda Katavi. Nadhani muwe na muda wa kutosha. Tukitoka Katavi tutamalizia hapa Dar es Salaam kwa mikoa ya kuanzia. Naomba ndugu zangu wenye mainstream na online TV wote kwa pamoja, twendeni tukaangazie yale yaliyofanywa na Rais Samia kwa miaka 4 ya uongozi wake. Hii ndo shukrani kwa mtu ambaye amewatenda mema katika nchi yenu. Lazima muwe na tuwe na shukrani kwa kupata kiongozi ambaye amewajibika kwenye nafasi yake. Kwa miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan, twendeni tukaseme ni wapi ambapo hana deni. Na ndio maana bango hili hapa, naomba bango limoja hapo. Kuna bango hili hapa. Kwa bango hili hapa, kwa bango hili kwa pamoja tunasema mama hana deni. Tutasimama na bango hili popote ambapo Rais Samia ametekeleza majukumu yake kama rais wa nchi.